Bana, nazungumza nawe mtazamaji kutokea hapa stesheni na tumeketi wengi, ila tunayeanza kuzungumza naye ni MZEE Masatu. Kubwa hasa ni video assistance referee ambayo jana imefanyiwa uzinduzi na Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Uwekezaji mkubwa uliofanyika umeingia ndani ya viunga hivi vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo kuzungumza naye MZEE Masatu katika yale ambayo yanaendelea hivi sasa, yatakuwa na manufaiko gani pindi ligi kuu soka Tanzania bara itakapoanza, lakini michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho itawasaidia vipi? Karibu usikie mengi maoni kutoka kwa wadau ambao wanajua kulizungumzia vyema zaidi football. MZEE Masatu, hali gani?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo yetu kama kawaida.
MZEE Masatu, nimemsikia jana msemaji wa upande wa pili akizungumza kuwa mmecheza mechi ya kirafiki na mmechezea
Naam. Mimi bahati nzuri bana, mimi Simba nawajua sana na Tanzania ijua kwa ujumla. Alafu hakuna watu nawajua vizuri kama Yanga.
Yanga.
Hakuna pre-season Simba kaenda Yanga kashindwa kutengeneza matokeo.
Kumbe hawa wanatengeneza mazingira.
Tumeenda South Africa wakatengeneza matokeo, tumefungwa goli 8. Na timu wanazio wenyewe. Tumekwenda Uturuki wakatengeneza matokeo, Simba kafungwa goli 10. Kwa mwaka juzi, mwaka jana Simba kaenda imetengenezwa matokeo, Simba kafungwa goli 7. Kwa hiyo ni vile wanatengeneza wao wenyewe. Blaza, ratiba ya
Hizi za goli 6-2 wame
sasa ni wao wenyewe wametengeneza na timu imetengenezwa wenyewe.
mimi ningetaka
Sasa mimi nina Instagram ya Simba, nina app ya Simba, nina Ali Abbas yuko kule, tunawasiliana naye, tuna Ahmed Ally. Ashinde kuona ratiba kama Simba ana friend mechi zinazotengenezwa.
Na amefungwa 6, washindwa kusema.
Washinde kusema wako Azam kule, jana walikuwa na mhoji nani Matola. Kwa nini basi tuwalaumu Azam Sports ambao wako kule? Kwa nini hawatupi matangazo ya namna Simba kafungwa? Yanapatikana kwa watu wa Yanga tu Dar es Salaam. Wewe unasemaje?
Yaani wamechezea wapi mpaka watu wasione?
Ni wako Azam na jana wanaonyesha mpaka live mpaka mazoezi ya Simba wanapofanya. Kwa nini wasituonyeshe tukio hilo?
Au baada ya kufungwa wakaona wasitoe taarifa?
Kwani Simba ndio wanaanza kufungwa leo?
Na mimi ndo nataka kushangaa.
Hebu nieleze, Jafet niambie timu gani duniani imefungwa afu wachezaji wote wakafa?
Hapana.
Sasa jimbo si swala la mchezo hilo bana. Si swala mchezo wa kirafiki wa maandalizi.
Na ni mchezo wa kirafiki.
Kuna shida gani?
Unaogopa vipi kufungwa 6?
Hata zingekuwa 10, hata zingekuwa 20. Si umefungwa? Lakini watueleze matokeo ya timu Azam. Mimi ni walaumu ambao wameambatana na Simba, watu wa TFF ambao wameambatana na Simba, ambao wako kule, waandishi wa habari wa Simba wako kule na viongozi wa Simba pamoja na watu wenyewe na wachezaji wenyewe. Yaani watuonyeshe swala la birthday ya Steve Mwalala, washinde kutuonyesha swala la kucheza.
Mukwala.
Mukwala washinde kutuonyesha hilo.
Mwalala ni yupi huyo?
Nasema Steve ni Mukwala, wametuonyesha birthday yake mpaka wameposti. Kwa nini wasituonyesha kufungwa? Jafeti, hii mipango ya Yanga huwa wanatengeneza kila mwaka.
Ubaya ubwela. Wananchi wenyewe wameanza kwao huko. Jana walikuwa Ikwiriri. Wana Simba mnajiandaa vipi?
Wanafanya nini kilini? Wanafanya nini?
Ikwiriri walienda huko kukiamsha jana.
Kufanyaje?
Si maandalizi ya Mwananchi Day tarehe 4 nyie 3, ubaya ubwela. Mmetulia kidogo ubaya ubwela.
Sasa mimi nashukuru sana. Unajua Jafeti, ukiwa mwalimu alafu ukapata mwanafunzi ambaye ana perform vizuri, anaweza akaenda akachukua mpaka masters au PhD, unajisifia.
Unajivunia.
Kwa hiyo wale wote wanapita kwenye njia ya Ahmed Ally, wanajifunza. Acha tu watafute ile elimu wapate kwa yule bwana mdogo.
Ako huku kuna jeshi la mtu mmoja Ahmed Ally.
Na tena Mwenyezi Mungu mwaka huu kuanzia unafikiri kuanzia kwa tarehe 3 na kuendelea atakuwa anakaa kwenye media moja tu.
Tarehe 3 hiyo. Nani sasa? Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Atakuwa anakaa kwenye media Akishasema Simba anacheza tarehe fulani, tuna mechi na fulani, tiketi zitaanza kuuzwa kesho, kamaliza kazi.
Moja tu. Shughuli imeisha. Hana haja tena kuzunguka huku mtaani.
Unakwenda kufanya nini watoto wadogo wadogo wale kwenda kwa
Kispika mkitaki kispika.
akipenda ni yeye mwenyewe atakuwa kazi ameshamaliza. Kazi za kumeshaisha hiyo tena.
Kispika akija stesheni.
Kikija ni furaha yetu. Lakini kuna watu tayari wameshalisi, na maana sasa Ahmed Ally anakuja na mbinu mpya. Yesu ndiye mwanzilishi.
Unaposikia ubaya ubwela unafikiri atakuja na mpango upi?
Mimi namwamini sana yule bwana mdogo. Namwamini sana. Acha niangalie anatoka na kipi.
Unatarajia ubunifu kwenye siku ya Simba Day?
Na hakuna tamasha litakuwa jipya na lenye vitu vingi vya kisasa zaidi kama la tarehe 3.
Simba
Sisi ndio walimu, ndio wenye kazi yetu ile. Ile tamasha ndio kazi yetu.
Waasisi.
Sisi ndio wasisi. Leo kuna vilabu zaidi ya 56 vimeomba, lakini tashangaa Yanga hayumo. Na yuko Victor watu hapa.
Kwa alikuwa
Paka watu watokee mbali. Sasa ombe tu jamani.
sasa ukicheza naye tarehe 3 na yeye ana jambo lake tarehe 4.
Si mpira wa miguu tu, ana jambo gani?
Si ndo Mwananchi Day?
Yafanyaje?
Mwananchi Day.
Na yeye atoe nafasi.
Yaani yule Clatous Chama yule atatambulishwa Mwananchi Day.
Miaka 40 na wanasema na miaka yake 34.
Wanasema sasa hivi yani kila akitoka jimu
Anabadilika. Watamkata mbavu yule miaka 34 mingi, watambebesha mavyuma yule, watamtia ukilema zaidi yule.
kwamba akiingia uwanjani
Yule ataka kufanya mazoezi magumu yule, yule ana kipaji chake. Sasa watakwenda kumlazimisha kumbebesha mavyuma, mwisho wa siku watamfanya sasa mpira asicheze.
kwa mazoezi magumu anayompa unaweza kuwa asi anafanya.
Yupi? Yule anafanya kama mazoezi yule. Yapi?
Wanayanga wenyewe si wanakuambia kuwa amevuja jasho akiwa Young Africa.
Asa amesema juzi kazimia. Wao walitangazia kwamba kazimia juzi.
Yanga.
Kasema Chama kazimia, kama mazungumzo kazimia. Sasa kuna mchezaji kama anazimia mna mtu. Umuli.
Mimi taarifa sijazipata.
Wanazo Chama kazimia mazoezini.
Wamezifikia kwa hiyo.
Na wao zifukia zile habari.
Wamezifikia.
Kazimia mazoezini, wamkimbiza sana mzee wa watu, kafloti.
Sasa huyu Baleke anatafuta nini ya Victown?
Si mchezaji wao.
Kumbe ni mchezaji wao. Maana nimeona amepiga picha moja na
Blaze, Simba haijawahi kukosea katika usajili. Unaposikia umoja wa mpira Tanzania, unaambia Simba Sports Club, unapata muda wa kutulia na kuyajadili hayo.
Kuyasoma ya Simba Sports.
Yani jaribu kufikiria watu kwa nini wanasema wao umoja wa mpira wa Afrika na Tanzania kwa ujumla wana nini hawa? Wachezaji wote wanaachwa na Simba wote na vilabu.
Hakuna asiyekuwa na club
Hata mmoja yupo. Wewe nitajie mmoja mbona ana timu niambie.
ambaye ameachwa na Simba.
Wale watu tu na Simba wameondoka tu, sasa sio wazee, hawana uwezo, hawezi kupata kazi, hawezi kupata namba Yanga, na sasa hivi wana namba hata mechi hawajaanza kucheza. Baleke ana namba, Chama ana namba.
Kina Kenneth tumeshaona
Haya, Kennedy tayari captain.
pewa
Haya, huyu Boko captain.
yupo
Saido anakwenda kuchukua captain na nani?
wapi?
Kosi.
Yeye ndo anaenda kupewa unahodha pale
Kanuti ana baba yake Benchikha pamoja na baba nani? Baba Ka.
Nigeria kule.
Wako kule Algeria kule. Sasa mmoja nimechukua hela Inonga.
Inonga.
Sasa bado mnasema Simba mbovu, ndio maana na ndio haya ndio yanatufikisha kutaka kujua kulikuwa na kitu kinafanyika ndani ya Simba.
Simba haikuwa mbovu.
Kuna kitu tulikuwa tunafanyiwa, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu ameshatuamsha na tuko pamoja. Tukutane kuanzia tarehe 3 na kuendelea.
Ubaya ubwela
Tukutane tarehe 3 na kuendelea.
3 Simba Day.
Yaani ni
Lipi unalo la kuambia sasa wana Simba kwenye tamasha lao la Simba Day?
kwanza sio la kukosa. Na waomba sana wana Simba wenzangu popote walipo, Simba Day sio ya kukosa. Kama uko mikoani tunaona sasa hivi wameandaa mabasi karibu za mikoa yote ya Tanzania, wameandaa mabasi, watu wanakuja hapa. Tuchukue tiketi mapema, tuchukue jezi zetu mpya mapema, kwa sababu taarifa nilizokuwa nazo mpaka tarehe 20, 25 jezi zitakuwa tayari ziko hewani. Kwa hiyo tujiandae, ndio siku yetu hiyo, ndio Krismasi yetu, hiyo ndio Idi yetu, Simba Day. Nimshukuru tu kwanza mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa niaba ya kumtuma Kassim Majaliwa kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa mara ya kwanza. Acha niwasifie Azam. Kwa mara ya kwanza acha niwasifie Azam.
Wameupiga mwingi.
Na kilichonishawishi jana kukaa kwenye TV ni yale matangazo yao tarehe 15 kuna vitu tutaonyesha, na ni kweli wameonyesha vitu vya kisasa kabisa, na hii wanajaribu kuipa thamani kubwa ligi yetu na mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo tuwape hongera yao Azam kwa hilo, hatuna mashaka nalo. Wametuletea kitendea kazi VAR tuiangalie, lakini shida moja, nani atakayekwenda kuicontrol? Mimi mashaka yangu yako pale. Vifaa vyote vimeletwa, vipo. Vyote viko vizuri 100%.
Mashaka ni kwa yule atakaye.
Nani? Kwa sababu hiyo ni kompyuta, ni lazima uoperate. Ni nani atakayetenda haki kwenda kuiangalia VAR kweli hii ndivyo inavyotakiwa kufanya kazi? Mimi mashaka yangu yako hapo tu.
Kwa ujio wa VAR Hauna wasiwasi nao, lakini wasiwasi wako ni kwa yule anayekwenda kutafsiri.
Sina. Ni nani atakwenda kusimama? Nani? Je, marefali watatafsiri kama inavyotaka?
Shule inahitajika hapo.
Kwa sababu marefali wanafanya unyama mwingi sana kwenye nani VAR pia. Unanielewa? Ni hiari yake kwenda kuangalia ama kutokwenda kuangalia. Je, marefali hao kwetu watakuwa kweli wanaitendea haki kuiacha ifanye kazi? Mimi mashaka yangu mimi yako hapo tu.
Tumekuwa namba 5, namba 6 kwa ubora barani Afrika, lakini kwenye eneo la waamuzi bado tuna maulizo mengi, kwa nini hawapati nafasi ya kwenda kuchezesha michuano mikubwa pindi inapofanyika. Hii inaweza ikawa ni moja kati ya kipimo kwa wao kupita kwenye michuano ambayo wamekuwa hawapokei simu za kwenda kufanya maamuzi katika mechi hizi.
Baadaye sisi tuna tatizo la marefali. Hilo wala hatuwezi kulizungumza sana kwa sababu ni wao wenyewe waamuzi ndio wamejiweka kwenye kundi hilo, kwamba wao wameamua kuangalia maisha yao, lakini sio kuitendea haki sheria 17 ambazo wao ndio jukumu lao kutaka kufanyaje, kuifanyia kazi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tuseme tu kwamba marefali ni tatizo. Lakini kwa nini tunahukumu marefali? Lakini inawezekana chama cha marefali nao ni tatizo, kwa sababu hawatoki hadharani kusema kwamba sisi marefali tunawafanyia hiki na hiki na hiki. Kwa nini anashindwa kuchezesha?
Swali la kujiuliza.
Swala la kujiuliza. Mimi kuna refali mmoja kasha kunifuata akasema nafikia hatua tunapewa filimbi tu.
Ndio kifaa pekee kafanyie kazi.
Yaani wewe filimbi hii hapa ndio maisha yako. Sasa unategemea refali pale atakwenda kufanya nini?
Hakuna chochote wanachokipata baada ya
Ana chochote zaidi ya filimbi aliyopewa kwamba wewe utajua cha kufanya, wewe tumeshakupa filimbi. Huwezi kuitendea haki filimbi, turudishie filimbi yetu. Kwa hiyo chama cha soka cha marefali ndio kinachotakiwa kitoke hadharani kiseme marefali wetu tunawalipa hivi, tunawafanyia hivi. Kwa nini hawachezeshi vizuri? Wewe ushakusikia wanasema hata siku moja?
zaidi ya kamati ya masaa 72.
Kamati ya masaa 72 kwa sababu wenyewe wanaingia sehemu ya kwenda kufanyia kazi, wao wanakuja kuhukumu kwamba nyinyi hamkufanya, hamjatenda haki.
Tenda haki.
Kwa hiyo kanuni ziko, sheria 17 mmeziacha, mmefanya nusu. Kwa hiyo tunakufungia, tunakupiga faini, si ndio? Lakini je, chama chenyewe ambacho kimetutolea marefali kutuletea, walishawahi kusimama hata siku moja kulizungumzia kwamba sisi refa huyu tunamlipa hivi, sawa, tunamfanyia hiki ili aweze kusemea sheria 17? Walishawahi kusikia?
Sijawahi kusikia swala hilo.
Sasa wewe waache, wewe jaribu kuangalia Afrika nzima, hatuna hata linesman. Hata kwenda kusema tu kwenye benchi kwamba awe partner kwamba badala ya huyu, na watu wana sina hizi nani beji za FIFA zile wanazipataje? Mimi sijui wanazipataje zile. Kwa sababu ukimkuta kavaa ile beji, mpaka unajiuliza huyu kapataje hii?
Na mbona haitwi huko?
Mbona bora hata kuitwa, hata kuchezesha kwake tu.
Hapati hiyo nafasi.
Tukiacha kutoka kina Athmani Kazi ambao wamemalizia wazee wetu wale ndio walikuwa marefali bora. Lakini marefali wa sasa hivi sioni mtu hata refali moja wa kuweza kusema kwamba tuna refali kuweza kujivunia. Hatupati.
Mzee Masatu, ujio wa VAR wengi wanaifikiria zaidi tarehe 8.
Hatupati.
Itakuwa ni sehemu sahihi kwa wenyewe kuanza kufanya kazi kwenye mechi hiyo. Ni dabi ambayo inasubiriwa na watu wana hamu na shauku zaidi ya kuona nini ambacho timu zao zitakwenda kukifanya uwanjani.
Mimi nafikiri kwamba kuleta VAR limekuwa jambo jema sana. Kwanza moja, itakuja kuleta elimu kubwa kwa vilabu vyetu. Kwa sababu vilabu vyetu, mtu ambaye alikuwa anajua kuitumia VAR alikuwa Tanzania ni mtu mmoja tu. Alikuwa Simba Sports Club peke yake. Ushahidi nitakupa
Kwamba yeye ndo
kwamba Simba kidogo alikuwa na ule mwanga wa kutumia VAR kuliko klabu yoyote katika Tanzania.
ni klabu au kutumika kwa VAR.
Kutumia sasa Simba kwa kukutana navyo.
Hivi vitu vilikuwa vinatumika kwa wenzetu kwenye viwanja vya wenzetu, sisi kwa hatuna.
Sababu nachokifahamu ni kuwa VAR ilifungwa kwenye mchezo ambao Simba Sports walikuwa wakicheza nadhani na Orlando kama nitakuwa sikosei.
Sasa ndio maana nakwambia kiasi fulani Simba anamwangaza kidogo na elimu kidogo kuitumia ile kuliko klabu yoyote Tanzania.
Tumika katika mchezo wa Simba Sports.
Katika yani kusema tu kwamba bana mimi na smartphone. Nimekwenda kutoka nao Uingereza nimerudi naye Tanzania. Mimi nitakuwa na weledi zaidi kuliko mtu ambaye nitakayemletea hapa Tanzania. Lakini washukuru Azam kwa sababu ameileta, matumizi yake yatasababisha vilabu vingine vijue. Kwa sababu ile pia bila kuifanya itumike, hata wewe unaweza ukaiona kitu cha kawaida, lakini kuna namna wewe kutaka kufanya.
Matumizi.
Mfano mmoja nitakupa. Yanga kashindwa kuitumia VAR South Africa. Kafunga goli, wamerelax. Hakuwezi kumwataki referee, kumwarasi ili kumlazimisha aende akaangalie akajiridhishe kuhusu. Kwa sababu unaweza kukaa tu anacheza mpira referee unamwacha anakwenda zuru, lakini kuna action mpaka wewe ufanye kumlazimisha referee aende akaangalie. Sisi hatujui
Kwa Simba Sports kwenye hilo eneo mko vizuri zaidi ya
sana sana sana, kwa sababu kiasi fulani mimi naweza kusema kwamba mimi najua, Simba wanajua. Hiyo
Kipi kinachokuaminisha kuwa wewe unajua?
nimeshiriki mashindano mengi zaidi kimataifa, mara nyingi zaidi, kwa hiyo elimu ile nimetosha kuifanyaje, kuipata mimi. Kwa hiyo kuileta hapa kwa Tanzania itatusaidia na watu wengine tufanyaje?
Lakini MZEE Masatu, tukikunukuu kwenye kile ulichokizungumza mwanzo, umesema uwepo wa VAR utakuwa na manufaiko kama waamuzi watakuwa sahihi kwenye kuitumia VAR. Kwa ni maamuzi ya mwamuzi kwenda kutazama au kuto kutazama.
Kwanza ni timu, kwanza ni timu. Kuna mambo mawili yanafanyika pale. Jambo la kwanza kabisa, wasimamizi wa VAR kwanza, cha kwanza kumwambia referee, bana, kuna shida. Cha kwanza hilo. Lakini cha pili ni timu kumlazimisha kabla ya yeye kupata, kwa sababu unaweza usimpe mawasiliano na referee. Lakini nyinyi kama mliona ile tukio, kwa hiyo mtamlazimisha nyinyi bana, hapana, angalia kule kuna moja kimetokea. Kwa hiyo referee ataacha kidogo, atakwenda kufanyaje?
Kutizama.
Na mawasiliano atafanya na wale bana, hiki wanacholazimisha hawa kiko sawa, atamwambia njoo jiridhishe, na ni kweli watarejea zile picha. Lakini mashaka yangu ndio nasema wanaosimama hapa mbele ya na referee tunao,
Ndio wasiwasi wako
au ni mashaka yangu mimi yako hapo. Lakini swala la VAR Simba haina shida nayo. Hata sasa hivi wakitaka tuanze kabla ya tarehe 8 watuletee tu, hata tuletee tarehe 3 kwenye Simba Day, sisi watuletee. Hivi vitu vya kawaida kwetu, hatuna mashaka navyo.
mmeshavizoea.
Ni kawaida. Jafet ni kawaida. Wala sisi hatuna mashaka nayo hiyo.
Twende kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Kuna taarifa za CEO Imani Kajula kuomba kung'atuka kwenye nafasi yake ya utendaji mkuu ndani ya Simba Sports.
Naam. Ndio.
Tunaitafsiri vipi? Ni amefikia malengo au kuna sehemu amekwama au amepata changamoto mpya?
Sio kafanya kazi vizuri, na bahati nzuri sehemu ya taaluma ya namna hiyo duniani kote huwa wanafanya kazi kwa mkataba. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nafikiri alikuwa ndio mkurugenzi wa mawasiliano barani Afrika ya Abidjan, Mtanzania mmoja. Siwezi kumtaja. Rafiki yangu alikuwa anaingia miaka mitano mitano. Kwa hiyo sio ajira ya permanent ya moja kwa moja, kwa sababu ni taaluma inayotangazwa dunia nzima kwamba mtu yeyote afanyeje, aombe. Sisi tunatoka miaka miwili au miaka mitatu kulingana na jinsi tunavyoona. Kwa hiyo sio wetu Kajula, yeye ameona inatosha, ameamua kuomba au amepata kwingine kukubwa zaidi, kwa sababu kila mtu anaishi na malengo yake ndani ya maisha yanapokuwa kwenda. Lakini kwetu kafanya kazi nzuri zaidi, kuna mambo mengi mapya aliyotuletea. Kama ameamua kusema kwamba anaachana na sisi, sisi hatuna mashaka naye, ni mwana Simba mwenzetu, tutaendelea kuwa naye, na pia anaweza kawa nje ya Simba, tukihitaji kitu chochote ambacho tunaona kwamba kinatufaa, tutamfuata, atatupa material.
Kupisha kwake, wapo ambao wanahisi kuwa ni urejeo wa Barbara Gonzalez kwenye nafasi ambayo pia alipisha. Wewe unaona nini kama atarejea mwanamama Barbara katika nafasi hiyo ambayo Imani Kajula anapisha hivi sasa?
Bahati nzuri nafasi hiyo Simba wanaitangaza kwa dunia nzima. Kama Babla ataomba, mimi sina mashaka naye. Yoyote atakayeomba, mimi sina mashaka naye. Naye anapata kulingana na CV zake. Babla tutamjua na Na mimi natamani kwenye moyo wangu kabisa, natamani
Arejee kwenye nafasi hiyo.
hata matangazo angeya cancel tu, yatatupotezea muda, wampe yule mama. Mimi sina mashaka na Babla hata kidogo.
Hawana haja ya kutangaza nafasi hiyo
Wangeacha tu ingekuwa mimi, lakini kwa sababu ni swala la kimataifa lina mfumo wake, basi acha watangaze hizo nafasi. Kama ataomba acha aombe, kwa sababu tunaweza kumhitaji sisi Babla kulingana na mapenzi yetu tuliyokuwa nayo kwake, yeye akawa hahitaji
kuitumikia Simba.
kutumikia Simba. Je, ataomba? Ni sehemu ya kitaaluma ya nafasi, kwa sababu unaposikia dunia nzima nafasi ya kazi imetoka ya CEO Simba Sports Club, watu wengi wanaomba. Kwa nafasi ambayo imetolewa, watu wanaendelea kupeleka application zao, sisi hatuna matatizo.